Bashiki baleta munyuma babiri nebitali kukwatira higosi. Miyo mukikwatire kwigosi ngaya hiyita kumbe naye bushabiri hala mruzitiro. Lero lekajo kabiri kakaisiga himani. Haleluya. Amen. Mocho kitabu. Ndetole mizambaranga yukuzene. Nami jide sa 70 ngiyimba mwigisha. Desa 70. Verse ya mwisho desa 70. Kama mwalimu tera tujere. Nyimbo za wokovu 217.
Shindano letu hapa takwisha siku moja, twapiga vita leo, baada pumziko, na kila mshindaji atapokea taji na utukufu
Amina. Najua kwamba tuko katika hatua ya vita. Usiku ilipolia, kila mmoja alikuwa anaona nyumba yake tu. Yimuanie ilikuwa shongewa bwingi. Hapana. Amina. Mwimbaji aliimba, shindano letu hapa takwisha siku moja. Twapiga vita leo baada ya pumziko. Amina. Amen. Na kwanza tuzivae, versi ya tatu, silaha. Silaha ambayo tutakayozivaa ni maombi. Amina. Amen. Wewe wanakuomba uombe tu, naye Mungu anajua jinsi atakavyotenda. Neno la ufunguzi wa ibada yetu nitasoma kule kumukia yake. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina. Hiyo ni Daudi amesema hivyo. Sema juu ya Bwana kuwa ni mchungaji wake, ajapopita katika bonde la mauti, ajapopita katika shida za namna gani, za rangi gani, atakaa milele nyumbani mwa Bwana. Sema amina. Amen. Bwana ndiye mchungaji wake. Na wewe pia, na wewe pia unajua kama Bwana ndiye mchungaji wako. Asante sana. Kama ni hivyo, baada ya vita ni pumziko. Kuna siku moja tutapumzika. Kuna siku moja tutasema vita viko wapi? Iko. Saka basi kizidi luka bali kumana. Sema amina. Amen. Nitakuomba nitege sikio. Yange babi ya mwana wabene muhane uleko kumukinyakinyoza nawe tilabera kumuyoza. Amina. Amen. Atajigirwa olube kuba hango nayagira olube agambi mfundi bere ale kimya tuna avance ligambo. Haleluya. Amen. Tutakumbushana juu ya neno tunalijua na mwana wakalenge mgwana mulideta na bamawo bamuhinge wandalo na wandi bali gwetira ugega emende gasimba gafuka lugambo tuwakengezana. Amina. Amen. Mwalimu, tusomeye katika kitabu cha Ayubu. Ayubu 1:21 hadi 22.
Ayubu 1:21 hadi 22. Soma mwalimu.
Tunasoma kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza na mstari wake wa 21 na 22. Neno la Mungu linasema hivi: akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Amen.
Amina.
Amen.
Nikizani maneno ya Ayubu tunayajua mwanzo na mwisho. Kichwa cha somo au teme kwa wale wenye walisomaka ya Bwegera. Teme au kichwa, masemo ya mwana wa Mungu katika jaribu. Tuko pamoja? Ndio. Masemo ya mwana wa Mungu katika majaribu. Maana katika majaribu tunasema mengi, tunakosa mwelekeo, tunakosa msimamo, tunapoteza nafasi yetu. Bwana tubariki sana. Katika jaribu kuna mwenyewe hawezi jua kwamba huyu tena ni Mkristo, huyu anajua Mungu. Maana yamekuwa uchungu. Kuna mama mmoja mara kwa mara tunamsemaka, Bwana alimmenyea mua, kasema hapana, mubirizi uno mbenza kitarisho, maana alikuwa katika shida. Tumesikia huyu Bwana ambaye amesema hivi, Ayubu 1:11 akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Sema amina. Huyu Ayubu ni mtu wa nchi ya Usi. Hii Usi ni sehemu ya Edomu, na Edomu ni nchi ya milima kusini ya bahari ya chumvi. Bahari ya chumvi laki morte alia
Lac Salé.
laksa,
Salé.
bahari ya chumvi. Yagoma jumuka shamato ago bigekanwa munyu nani kwa gadunga yoyo munda hayo ali tuzidi ne na kali ha yo munda abana ba Esau bali rambiri. Esau mwene wabo na Yakobo bali bamahasha. Yakobo yo ali mukulu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Wakati Yakobo alizaliwa twakize kuzagabania kwabo na kwa kabutiasha. Kabo ka kanya ukabuteni hasha ihasha. Ka Kenya bukuru kauluka kabutoto kaija gwasiri wa kugulu. Muguma haliko yehe Yakobo bona Esau. Muguma kahuluka wuna na migwato kugulu. Tanzige baka mutise bali. Kama bitu yaba kuchikunu. Kama gwira munda. Bagabana bandambara ya. Amina. Iyo munda bana ba Esau bayiramiri mukaya kamwa Ayubu. Yo munde Usi. Tuko pamoja?
Ndio.
Mwalimu, tajitayarisha kusoma. Huyu Ayubu kuna mambo fulani aliyokuwa aliyoyatenda ambayo yamemletea shida. Tuko pamoja? Kichwa cha somo tumesema masemo ya mwana wa Mungu katika Majaribu. Huyu Ayubu kuna mambo fulani yaliyomleta apatwe na shida, hata alifikiria wakati wa kutukanwa na mke wake na kuchekwa na marafiki. Tuko pamoja? Amina.
Amen.
Mwalimu soma. Kati mna kusula. Bana bana. Ayubu sura ya kwanza na mstari wa kwanza unashuka unafika kumbili. Kwa tunaenda tunaruka.
Neno linasema hivi, Ayubu 1:1-2. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Alikuwa anaitwa Ayubu, ndilo jina lake.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mnyenyekevu.
Alikuwa mkamilifu na rudilia,
Alikuwa mkamilifu na mnyenyekevu,
mwelekevu, labda Swahili Kongo.
Mwelekevu.
Okay.
Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Amina. Amen. Kwanza. Biblia inatuonyesha kwamba huyu mtu alikuwa anaishi katika nchi inayoitwa Usi. Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu, neno la kwanza, mwelekevu na kuepukana na uovu. Sema amina. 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 Mwalimu shuka.
Kisha walizaliwa kwake wana saba.
Sikia sasa baraka za kuwa alikuwa mwelekevu, mkamilifu na mtu mwenye kuepukana na maovu. Na Mungu alipoona anasimama katika mambo hayo matatu, akambariki. Twende sasa, alimbariki nini?
Kisha walizaliwa kwake wana saba
Walizaliwa kwake wana saba
na binti watatu,
Tuimange wana
yaani wanaume
okay. Na binti Wote wameenea ngapi?
tatu.
10. Ni katika sasa ile kujionyesha mkamilifu, mwelekevu na mtu wa kuepukana na kila uovu. Mungu akasema, Bwana, hapana, nitakubariki wana saba baga wanaume na binti watatu. Wanaenea wangapi? Watu 10. Mwalimu songa mbele.
Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000
Tuwelege mu bindu bashaka mu bana bibuzi bihumbi birinda
na ngamia 3,000
bapunda bihumbi bishatu byaba bihumbi bingahe byo byaenda binga ibirinda n'ebishatu 10 ukizima kikuma
na njozi za ng'ombe 500.
Ibiraro hapana ng'ombe, hapana ng'ombe 500, biraro 500. Ikiraro likiragimwe ngaho 3,000, yani biraro 500. Bangere bange ba
Magana na magana.
Eh? Aha, twende.
Na punda wake 500.
Bapunda 500.
Na watu wa nyumbani wengi sana.
Imanga hao mwabantu bokwediryagage muhayo byeda hapana balinga bantu banyuma wengi sana bakayabirwa kuharurwa ali ibiraro 500 punda bihumbi bingaya Bishatu bibuzi Bihumbi birinda bibuzi bihumbi hapana magana galinda igana mara 10 to kihumbi igana mara 10 to kihumbi bihumbi birinda.
300. 500.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote upande Wa mashariki.
Iyo munde usi byali mundu muhamu bwenene. Mwalimu imangira hakwana. Namirie. Mwayuvo. Kondoo 7,000. Ngamia 3,000. Njozi za ng'ombe 500. Walipasha habari siku moja ng'ombe za Zerubabeli Kalemi. Atanago tizi ngaizo. Zilitoka, zilikuwa natoka Moba kama zinaenda fasi gani? Bamotari ndio walikuwa wanaziongoza. Ndo bambere. Na fimbo she motari. Aanze mwanzo hadi mwisho. Balianza asubuhi mpaka magharibi Kalemi hakuna circulation. Zerubabeli alipita analipa kuleta ng'ombe zilikuwa zinapita. Amina.
Amen.
Lakini huyu alikuwa na njozi 300, eh?
500.
500. Biraro 500. Zitagaziri ngabo kuli kufika una buvira boshi. Gisi mundu analinga afunga shabisa. Mugisi mumuvira. Muga inyama zitagabula. Amina.
Amen.
Sasa huyu Ayubu hakujifungia hapo kama wale washimbi wengine. Sasa sema kabila yao, sema mnashi bagari za kanisa. Wale washimbi wengine anapopata anajifungia kwa mali yake. Nyumbani kwake kulikuwa watu wengi. Sema amina.
Amina.
Watu wakubwa, vijana na wazee waliishi kwa Ayubu, wakila na kunywa, wakitunzwa, wakisaidiwa. Ayubu aliwasaidia watu sana. Sema amina.
Amen.
Mungu alimupa naye akapana. Lakini kulikuja kuonekana mshitaki wake, yule anayesumbua usiku na mchana, akaja kuonekana. Hanga na shetani. Hata kwa saizi anaweza kuenda anapita pembeni ya Mungu. Kero kawa na Mungu wewe.
No.
Kero kwa Mungu anashiri kuti. Ni mrefu, ni mfupi, ni mnene, ni nyembamba, ni mwekunda, ni mweusi. Ni wa kilema anaenda hivi. Anatembea na mafieri. Lakini shetani yeye,
Mbona?
kama ni mwekunda, kama ni mweusi, kama ni wa mnene, kama ni mwembamba, anamjua. Waliishi pamoja. Alikuja kuitwa shetani kwa kujipandisha mwenyewe. Akamwambia nitakushusha na kukuzika kwa udongo. Amina.
Amen.
Siku moja anapita. Maana Ayubu alionekana mwelekevu, amemuelekea Mungu sana na kukamilika na kuepukana na mabaya. Mungu naye akaanza jivuna juu yake. Mwana wangu uliye. Ndaye gundi mkiboli ngaye. Ndaye gundi. Ume shetani. Yana jina inga mtu Mungu wakutana. Naye Mungu atanaileka ile. Shetani wewe unatoka wapi? Mwalimu tusomere akakia hata mtu kuone. 6. Luka 1:6.
Inasema hivi. Ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujiburudisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu Yuwamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Amina. Amina. Amen. Jamani, nakuomba unitege sikio, acha msingisi. Acha msingisi yako. Kichwa cha somo, masemo ya wana wa Mungu katika majaribu. Sikia jaribu ambalo Ayubu alipata. Wewe hangu wajaribu gani ni? Maendea mwagenda msoko anaomba 10,000 na mnalomita. Ama shibigenda anashibigenda 5, mlosi na 10,000, bebe 5. Hamu kageni yingira. Wendi baba Kristo we. Ko mwakira majaribu. Yo mukagendi gabulula. Wihanganage mugala majaribu. Amina. Amen. Ayubu kuwa mkamilifu na mwelekevu na kuepukana, Mungu akambariki. Shetani akaja anapita pembeni ya Mungu. Mungu naye kwa sababu iko najivuna juu ya Ayubu. Ayubu, unatoka wapi? Natoka kuzunguka zunguka na kutembea duniani. Ah, ulikuwa duniani. Umemuona Ayubu? Sema ndiyo, nimemuona. Mungu akamwambia ule ni mtu mkamilifu duniani, hakuna mwingine, mwanangu mpendwa. Naye shetani, mwanako mpendwa. Ayubu anakupenda bure tu. Anakamilika. Sana siku anaenda mle mchumba ile sio naona anajifunza, anawaza njozi za ng'ombe. Biraro 5,000. Akija kuoza watoto 10 anajishima. Bwana asifiwe sana. Akija kuwaza atakula kubujiku. Batachinja ng'ombe, atakula kumaini, akule kumuzira, akule kufiko au kulipua ya ng'ombe. Yote yenyewe atakosa achana Ayubu wako. Nyosha sasa mkono uguse. Kwa vile anaambia Mungu, Mungu yani anyooshe mkono aguse kwa vile uone kama hata kukufuru. Bwana asaidie sana.
Amen.
Mungu akamwambia shetani, hivyo vyote tunasema vile nilikupa. Usiguse tu roho yako. Hivyo vyote nakupa, siviko dunia yako. Nilikufukuza ulienda wapi? Hauko huku mbinguni. Mko pamoja. Hivyo vyote nakupa navyo. Sema amina. Amen. Wewe ndio fanye gisi unapenda. Shetani wamba ngula nagenda. Wana wa Ayubu walipokuwa nyumbani wakila na kunywa. Hatutasoma hayo yote. Ilipokuwa Ayubu anaketi nyumbani, raporo zinaanza kuja. Tuko pamoja? Ndio. Tuko pamoja?
Ndio.
Ayubu anaketi nyumbani, najua wanangu wako kule kwa mkubwa yao, wako wanafuete ama anniversary zao. Anakuja kuona mchungaji anakuja. Mzee, una habari? Aseme hapana. Habari gani? Zile njozi za ng'ombe. Elfu ngapi?
500.
Eh? 5,000.
500.
Naam. Njozi ngapi?
500.
Njozi za ng'ombe 500, biraro 500. Waseba waliziangukia. Buchungaji wote bulikufa. Ng'ombe wamebeba. Mimi peke tu. Njube nyamene mukitiko mchungi nabo nakora miye hulabi. Nana mana yikala munsi mana nainamuka. Nana mimi kifo noshuwa kuletelea habari. Nihi naho ne wakiramu. Ulolage bagere magana gangabo bweti. Ai, koko. Kutibya.
Kuzidi abakoko. Muniye na hano wanakira nokuletera n'omwazi. Uli akakishaga ugundi alipresente bwana nalikuti kabulo kabudutu kutabwini kwa budutu we ebibuzi byosho ata bihumbi bingapi? Ebihumbi bingapi? Bibuzi? Bihumbi birinda 7,000. Kondoo zote balibeba na wachungaji wote wamefyekwa karashi. Haliho njubihe ngambiri mwibuye ndashubinda mkamnigende mudabisi ngana ninafa nanama naika katuli na nimekuletea habari ya kwamba vibuzi vyako vyote vimeenda. Kagenda punda 3,000 abwachiri gundi abera kamwalagane bali bakizimletea habari za kumukiza au za kumuyita.
Kumwita.
Habari zilikuwa zinamjia sawa vile shetani alisema, nyosha mkono wako uiguse tuone kama hata kukufuru. Naye Mungu genda. Mungu sasa anaimangaga sasa luluhala. Mungu akiluhala. Luluha lulu ngamnagezaga. Tukalole na hali. Abi bya resiste. Raporo yengafu yalenga. Okay. Namegera mshamwita. Na Mungu asikiri mleta kola mlola atakiri mgohia. Raporo ye bibuzi inapita. Shigera na huya mwita. Basi. Raporo banaleta ye bikile sigara. Ngamia. Yanalenga punda. Kifuna mgongo ayijaga sasa ka. Kabetwiri nyumba ya masikileti. Waulikiza ye. Abana baba batagenda kufeteke. Ulya mwetaje wa mkulu wao. Ama bayihoja kohe boshi. Utwamwana kwemi kwe mfinina. Nyehe naho ne wakira ne watulubuka. Nalolekeza nazunguluka nyumba yoshi ndaye gundi washagamo. Ndaye bana mubana banyere bashatu. Na bata bana balinda. Boshi. Kilo. Amina.
Amina.
Habari njema.
Habari mbaya.
Habari njema.
Mbaya.
Utazidi fuirwa. Utazidi fuirwa ndani angayufu. Ibata likafwa hahongero. Libule kufwisa. Kibata limundu. Eh? Ibata liweta abana bali. Barakizi famu mwa Mungu yanaisigala n'omwana muguma nabo. Ukaba mugoroba ngakwa masizeni gabuziki. Ulagundi mwana afwa asigire muguma. Nyumba yereka ubululu bw'okufwirwa. Wehe yangu abahi. Ubu wafwirwa musheka hihi. Bikamino higulu. Ugafwirwa. Iyo bato y'omwana anafa. Yanakizi gibulula arobaini yingira. Keke keke keke. Keke keke keke. Linagenda. Hamwe natangiza omwana tabikulika. Linagenda bululu. Banajirishusha banaliingiza mbili. Nabo banalengo batanaka buliro bya mwana. Shisha zikale kale muli turumbuke mnyumba. Muli kahalula mwana. Keke keke keke. Keke keke keke. Hofwire kagagenda. Kyanya kindi nili abatama kupira. Pu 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 pu. Tukia mali asili bali ana. Tikafwe ulebiki.
Mukume. Mukume.
Mukume kwa mwana. Na wehe huyu namba baji mwezera pora talwaza. Bana bana boshi bafwa. Wewe utana kufuruta na mke Mungu. Si ukalwaza na bana kamshahuza kashahulwa na nyoko. Baya ataka mshahuza. Amina.
Amina.
Masemo ya mwana wa Mungu katika majaribu. Mwalimu shusome hali hayo ndakayi. Tuiva kwa hayo Kenya kabla terera poro wakale tayo. Zibiri na kabiri na higumi. Utonderere kugabire sasa nga public kaga. Ivoga ndipo.
Au moja.
Moja moja uanze 20. Takuwa naenda luto luto.
Neno la Mungu linasema hivi: ndipo Ayubu akainuka,
Ayubu akainuka nyuma ya kupewa raporo hizo zote,
akalirarua joho lake,
akakamata koti kalirarua kalitupa huko,
kisha akanyoa kichwa chake
akanyoa kichwa chake. Ye yuva bululu bokufirwa raporo de bintu zatigija ku bintu byose byamana bajiretaga mvuna mugongo ko n'abana bafu. Akavua koti akatupa, akakamata wembe akanyoa kichwa chake ibala
na kuanguka chini
aya mashurika hashi
na kusujudia.
yuva kwigambo na kushujudia.
Akasema,
Yuvaga magambo kadetaga magambo go Mkristo bani kuleta mungorane zawe. Akasema ni
mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi.
atakaleta komanyoko Mungu.
Hapana.
Soma mzuri.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi,
Akasema ngabutwaniribusha ndagwetikira umuloni.
nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Amena.
Nilitoka tumboni mwa mamangu uchi na nitarudi tena vile vile. Bwana ametoa na Bwana mwenyewe ametoa, jina lake libarikiwe.
Ndio.
Sema amina.
Katika mambo hayo yote
Katika mambo hayo yote yaliyompata Ayubu
Ayubu hakufanya dhambi
hakutenda sana
wala hakumwagizia Mungu kwa upumbavu. Amen.
wala hakumuwazia Mungu kwa upumbavu, ijapo amepita katika shida kama hizo, mali yake iishe, watoto wafe, lakini hakuna neno mbaya ambalo amesema kwa ajili ya Bwana. Je, na wewe ni hivyo? Na wewe ni hivyo? Katika majaribu yako unasimama hivyo? Mwalimu anatusomea 4 2 2:11. Anza kwanza 2:11.
Huyo huyo Ayubu
Ayubu 2:11 hadi 13. Kwa naenda tuone sasa watu wa kuleta mtu akufuru. Kulikuja marafiki zake walipata raporo. Rafiki yenu wapi? Ameangukiwa na dunia.
2:11 anasema hivi: basi ikawa hao marafiki rafikize Ayubu watatu, ndio watatu,
Au marafiki zake. Marafiki zake watatu walipata habari.
walipopata habari ya mambo hayo yote yaliyomfikia,
Walipopata habari ya rafiki yao gisa ameingia katika shida,
wakaja kila mtu kutoka mahali pake,
kila mtu amechomoka huku na huku, wa kutoka Runingu, wa kutoka Lemera, wa kutoka Sange, wakaja.
nao ni Elifazi
Kuko Elifazi
Mtemani,
Mushimbi,
Elifazi Mtemani
Imani ndio tuze Mushimbi kandi pesa Mungu
na Bildadi Mshuhi
mwayene mshale
na Sofari Mnaamati.
aho na Amuri Muhamba
Wakapatana
bana bakaji humana banalaga
pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo.
mange ya yabobira bahumananaga banafatana tugende gifariji Bwana bapanga ifaraja zo uongo. Amina.
Amena.
Bapanga kitu nitugagenda abone ko nitutugweti uzuni nga yehe
Kama na ye.
Babahamba bali bene. Uyo Elifazi ali yowali muhamba nabwira babo tugende koko no tugendage. Tugende soma ga wayo babiro kusoma.
Basi walipovua macho yao
Bakaina mlaga masuku kuno ngako kuno kama mzee Vesalo ano kutanki banangiza mzee Vesali akajapo.
wakali mbali,
Lakini ngala nilikuwa ngahala kidogo. Bana bamubona.
wasimtambue,
Ataranugirisa banukirwa.
wakainua sauti zako na kulia.
Ke mama badata we. Kila bapangira kwa na mwami. Bapangira kwa na mwami. Kutaki. Bakula sasa mumenyaye. Bana miyamiza. Yo! Naye hami anashilangiza. Birabani balira kwe. Ye mulimo ye. Mulimu Zevesa. Mulimu ali mwamwe. Birabani bayija kwe.
Kila mmoja akararua joho yake,
Kulya hayo binale Kenya akayuva malulu gakaya anashanule koti limuwage nabo bana bashanula makoti. Bakuti bagenda ka munda abo mumangu mwa hayu. Bali hano kumbe bali halia bamatanda. Bagija.
wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao.
Ibala bana mchamata umchanga banzo kwifuka. Mwilinga balingi ba hano banzo kwifuka olufu kile bakabulira makoti.
Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7,
Mama badata we. Bapangirwa na mwami welemera na buhamba. Banami bwatala habutambira Ayubu. Siku zirinda ijoro n'izuba.
mchana na usiku,
Ijoro n'izuba.
wala hapana mmoja aliyenena yake neno lolote.
Watala yikila hapa. Mwizo siku zirinda. Ndayo kamudesa. Kera baifuka n'oluvu. Boshi balenga biyaga. Gisi mundu kwa amueleza iko naonyesha uchungu wa Ayubu kuishiwa na mali na watoto kufa. Wanasononeka vya uongo, wanahuzunika, ndako kulia ndako kunywa. Siku zirinda. Balange baba. E baba. E baba, ni wanahinga. E baba. Kumbe ni mashetani. Hange na marafiki wanjanja. Bangi babagweti mumwi. Bango bagweti mujama. Bango babagweti yibalo mukawe banyoko shengi. Baba ukagenda kamya kanisa. Bagweti bingi byo bangaleta kuvuna mu mutima. Ariko amyambihisha mubata. Ngami mubono na mizati. Kama hauna roho wa Mungu. Nataka mame. Amina. Kama hauna roho wa Mungu na watu mnataka mwema we. Mwe baba, kumbe utogendiria ikigakulia mwebo mwekoko mwekoko. Yina mamulona mumasuwisha. Hayo kama bwana. Wamerarua nguo, mavazi yao kama vile alirarua kwa kupatwa na uchungu. Wamejitukira luvu. Babe bahinduka babene konanga kweli. Bane huzuni. Kula kwa Fuliru, aba mfuliro nabo bamugera zira siku zose ndayo kukaraba ndanao kufuna miloga. Bamugeni karosi kulo kumalekiri bitari kokula. Ako bitari kiyo kirizere. Muna matakatere kotine kotine toka kotine nyiki. Buli mukiriyo mungeni shigala maparfe. Unaisha na bakaze ndasho. Ehe. No tusa koshi ba mawe. Ndabe biri muhe. Yebo bwira kwezo faranga ndasho. Bakaze jego bayambaliza. Na. Aho bamuji kukuliza bemyazi. Sema amina. Kukuliza bemyazi. Hayo yakabaitegereza. Yuwo bunya hano. Iba. Ena bakabulira joho bakuna nanga yakabulira kusi. Roho yafurukuza na muluvu. Lusiku luguma. Wewe utaweza kusema hawana uchungu. Hangeomba kuongozwa na Roho wa Mungu. Amina. Ndipo utakapowatambua. Siku 7 usiku na mchana hawali hawanywe. Hawakuwa na uchungu hao.
Ibala koko bamalana na mutunisa. Mumenya kumwe nowili kumbe mwina shetani. Tamba himwijikira kanagira satani. Kumbe ngwekini nidihembe muno mkwa. Ila nikufunda lyohe mumbavu. Naliye mwa paseri kumbe nagendire mwa shetani. Unjiva yo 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 kuti wagendi kota kohobiri yo nyana wagendire mwa. Mwalimu, some zina nehiguma kakumnani.
Ndipo huyo Elifazi Mtemani
Muyuva gwe ulya muhamba
akajibu na kusema,
keraga bamala zira siku zirinda. Akajibu akamwambia ayi
mtu akijaribu kuzungumza nawe, je, utaona ni vibaya?
Wagwe bunyahano data yuva gwe nibububa nanga yuvwe. Wamekwisha kumaliza siku 7 bila kusema, bila kula, bila kunywa, usiku na mchana. Mwe bwana no, tena bombaje data mama we nyama yavuna boko wakitugire mbimba angu aitabiri bangabona ko igambo lya bakata kwaligeka kumwisho mtuimbe ngajua na muguma agira kiu yakono mulete muloza agize mchungule kwe baraka ikiu yamo baraka hawala yo mama data we amina. Wana mitenda wene data mwako mwewe kera bamala zira siku zirinda nkomulwa nga bagaganula na wehe kawanga wana buligo ojiguli mne uli wafwirwa uli ne huzuni utegere genda wene we bwana ndozi nanga umgerege na ule huzuni kumbe huzuni ya uongo mko wanga kuganuza kama genderera ndaje
Mtu akijaribu kuzungumza nawe,
Haina ngagira nguganuze ukabona gabuligo
je, utaona vibaya? Lakini ni nani awezaye kujizuia asinene?
haliko nani ge yege wangalahiraga aishweka tadete kenama bamu twagere siku zirinda hano ko tukudesage katwangudesa kabuligo kawanga minahiro kudeta.
Tazama, wewe umewafunza watu wengi,
Mama data mutabwini butamba bwotogo miyereka magambo gale bwera nyange magumani tabwini ukayigiriza bantu bingi bashwa mulyano wamuwawe bihumbi.
nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge.
Bali abatagwete amaboko gangakola mashi kulengera wohe ukabahembisi nabuno bakolikola nabo
Ndio. Maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka,
amagambo gawe gogo bakizibahereza gaimangisizi umuntu utagwe
nawe umeyaimarisha magoti manyonge.
amadwi gotundende amadwi gabatashobwire mashi ukabahembisi banaimanziri bashosuzene bakuti bagakola
Lakini sasa haya yamekufikia wewe,
halikabo yagaba kaiwa kuhikira wekatabara aba bandu boshi mashi kuti yagaga kuhikira
nawe wafa moyo,
nawo omutima gwasima
yamekugusa,
gakuhumaku
nawe wafadhaika.
keraga buno yoho ukola bigulundege
Je,
kuti.
dini yako siyo madaraja yako,
Amina.
na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Yova kwigambo bageni muhuma ku mutima kakanisa kawe katali uwelekevu bwawe kautali kwimanga kwawe kata kubona kweli kota mshakani mbele ya Mungu.
Kumbuka tafadhali,
Kengera kengera
ni nani aliyeangamia akawa hana hatia?
kengera nani Uwangalonga izingorane atanabya gweti ikyaha kyakorera Mungu. Nandi
Au
kandi
hao waelekevu
yabo bandu bokuyama ba ilangalila marurema
walikatiliwa mbali wapi?
abalangalila marurema hai bakala ino hai bakala kihano meneki ina ibindu binamale n'abandu banamale hai hayugi kyabwenge
Kama mimi nilivyoona,
ngakoni hena abona
hao walimao maovu
abamu byala mabi
na kupanda madhara
bana byale ingorane
huvuna hayo hayo.
bya bamuyimbulanga bino uliseka ukahubira Mungu atakuyiji
Kwa pumzi za Mungu
kumuka gwa rurema
huangamia,
aho koko kuno kutabwini haibindi mubiri n'abantu
na kwa kuvuma kwa hasira zake humalizika.
kokuno wasortiri kuburakali wa Mungu wamumala. Twende
Tuendelee mpaka
Tereze.
13. Okay. Kunguruma kwake simba na sauti ya simba mkali
Aho muri indare ndimo bana koya yamiza ndare y'omusore
na meno ya simba wachanga
namino gendare ikiri y'omusore
yamevunjika.
gatwika
Simba mzee huangamia kwa kukosa mawindo,
mwendare njaja mwemufu wakubengeza kiwetindisi yokubiva
nao watoto wa simba mke wametawanyika mbalimbali.
n'abana gabendare ngazi itaiji kubiva baba bagenda ngisi kiale kagenda kwake.
Basi nililetewa neno kwa siri,
Aho mnaletera gwigambo mukambishwa
silo langu, sikio langu likasikia manongono yake
taliri muwani mukutwiri kwani kwana yuvwa kuba gweti bagayigamba
katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku,
mumuzariro zashaga mubibona abona bushiki
hapo usingizi mzito uwaangukiapo wanadamu.
kyanya abandu bamuhunira biroto bagati bagafurura.
Ndio 13.
13. Jameni, tunarudilia neno juu ya maneno masemo ya mwana wa Mungu katika majaribu. Amina.
Amena.
Amina.
Amen.
Ujifunze nini utasema. Ukisoma Daniel, hatasoma tena kule. Daniel 6:18 hadi 12. Wakati alitupwa katika tundu ya simba. Sema amina. Mfalme alikosa usingizi. Lakini alipoamkia asubuhi akaita kwa sauti, "Eh, Danieli, kamungu wako nayemtumikia kamekuokoa na meno ya hizo simba." Danieli kwa sababu ni mwana wa Mungu, tuko pamoja?
Ndio.
Hakujibu mfalme kwa ukumba, lakini angelikuwa mimi au wewe, ashahulwa na nyokowe umujibu utabewana shabigimba mundani Mungu wangizi. Lakini kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu, ameongozwa na roho wa Mungu, amesema namna gani? E mfalme, uishi e mfalme. Bwana wangu nayemtumikia ameniokoa na kanwa ya masimba. Sema amina.
Amina.
Je, katika majaribu unajua kujibia? Unajibu yatakayomjenga yule ambaye amekutendea vibaya? Wewe mama, wewe mubisha iba faranga. Ndani kubenge. Haliwa aleta mnanga tola muyena nani? Bali ho. Kulya kubisha ibalo naye ifaranga wamushufya buliko. Amina.
Amen.
Nishikoma babwira ko ali mukazi ukakiza yiba nabira bage babiri habulungi. Yiba muhija mulalwe kera shubela kohe haliko amugwata. Na yana mubwira magambo mashi mtusi kawoho wini kuno. Kakweli. Kakoba nini kuramba kuno kuzishobora kuberera abana. Amtwale mdushe aikarabe beza nilie mbafu kana kukugula. Ngakugula ifaranga zimwani. Nami noga juiringe chize zakasigisi. Hango yahekera muna mukibanda hinaduka babo pumbafu mkayanga mu. Lero rusuru mama waja mukulikiri. Bakakale. Nemukage kagenda kira bala yakira mubise. Amtwala mdushe aikaraba atwala babo abapokeze milondo ya yini asigale na milondo y'abalabala lwagifula. Bulabula tiba. Eko utwakitundukamo. Amtundukamisheni. Tutwaika mu tulibalalwe. Tukarabwe. Tuhebwe milondo miyahya. Ila imwitu bagifule. Toendola huyu mukazi amuyingirire. Bakajiyingira batakata. Amina. Amina. Kulya maende babwira ko ine mwa faranga zimwa. Ninga ibishira kwa na ibishira. Maende tani. Kizezi kani ani shagize mashu. Yabira leta ba. Hariko wehe yiba razikula jumtahe gumwa yo. Uri wamshiri kaleta bantu masha. Mugumu. Kemasi yangu ashage soko. No mkoba kwa gena ho. Anamkiu. Bu. Anaweza mkage. Yabira hizi janga abeke. Utakwenda mkao kuwa kwa kimolengo. Hango wako kimole na yeye aliwa hiyafoda. Kama kinetele yangu kagibona kakamuwira. Talikoko. Hayi wagenda. Twamwida ni heri kuona ndio kumbe tumwelekeza mchoko. Amina. Amina. Jua namna gani utakavyosema katika majaribu. Danieli asema uishi e mfalme. Nyinyi mnasikia eba bageni indare izo ndare zakizilya naho bandu kandiri ngafu kandiri bene bakabula. Danieli bageni mukabula mundare indare zanakize ko ikamyami ya bondare indare kabila kayuda kamiba wa kwanza kusimbira mulya indare zikajibona zabonera ndare ila ndare ya ndare nganywe nangize ibaiza ko tabara kwa buze baizanye ko atalikirira Daniel na. Amina. Mungu yakabisimbira mulya. Yohana bamulasha mu ngungulu bagamala bakaza baje kuneka batiri vyeo ki kuji mshaza mwe Mungu mwana. Amina. Amen. Ikatu magani alikuwa na roho wa Mungu kama mwakizifwa nemo wakaza kubayereka wehe kuti Stefano bakamulasha mabuye akababwira ko Bwana awalani mnimeona anakaa mkono kwa kuume mwa Bwana akutega bahunira nao. Wewe katika majaribu unajibu namna gani? Unasema nini? Maneno unayoyatamka ni maneno gani? Hayamaanisha kwamba katika majaribu ndipo tuanze kujibu mapotofu. Haiwezekani. Amina. Katika majaribu tutajibu maneno matakatifu ya kuokoa yule anayekujaribia. Juma lililopita tulipata mafundisho ya kwamba Wafilisti walienda kuwapiga vita wa Israeli kwa maana walikuwa na mwana wa Mungu anayeongozwa na Roho wa Mungu. Ameomba wote wakashikwa, akawaongoza kwa mfalme. Mwambe alagaba chituterangaba. Mwambie eti kuti ni netikeza kushinja naye nani. Kugashinja. Na imwambe sibagoma bana. Eba. Twangwata Banyarwanda ya. Kristo magere. Mwanga baleka bagaruke Rwanda. Mwateko. Ibigayereka Kagame ko tugweti Mungu. Kuba Batakola bamaiti. Kamuli kushibitu bintu abashida. Bahereze divai banywe, munabahereze munabaherekeze munabasaka manime. Geni mwireka gana shu ayija yeyeno. Kabanke yija. Bayija bagende lusabana ba Mungu. Mupofu. Mulikwata nandi Elisha ye mwahuba hamwa yiji. Mukwatane mweshi. Banakwatana. Kuma bazole mwami mwami lola kabala bantu. Mungu humula maswali bwana. Bakole bwana. Bakola mateka. Mwami bashiye nanga baheze byokulya balye. N'amaji banywe batahire mwa. Sema amina. Kwa nini Elisha alifanya hivyo? Alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu. Inabidi uombe katika maisha yako uongozwe na Roho. Bila hivyo hauwezi ukashinda majaribu. Kiwangeni jitelwaga mu byumba muyimba kandagira Satani. Wakati ulikuwa mimba, tulikuwa na wimbo hiyo. Tulikuwa naimba. Kandagira Satani ndande bafite mwijuru. Yarasinzwe we, yarasinzwe shetani baratubwire bane mugere bwija. Hali gaimba kandagira Satani kumbe nikukinyera kwihembe yani. Wewe ulikandagira Satani kila yakukola munegeza kwihembe igachichubira limu. Na igachiwe. Je, unaongozwa na Roho wa Mungu? Wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sema amina. Yesu alipoongozwa na Roho jangwani akayashinda majaribu, kwa maana aliongozwa na Roho wa Mungu. Wewe je, katika majaribu muyama waje toganangwe katali yema mkurugenzi wakala kanisa ati kucha miyamali takokola eh? Katali mama muombaji huyu, katalie mwimbaji huyu, katalie shemasi huyu, katali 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 huyu, haueleweki kwa maana hauongozwe na Roho wa Mungu. Sema amina. Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana, ewe mwanadamu simama imara.
Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana, ewe mwanadamu simama imara.
Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana, ewe mwanadamu simama imara.
Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana, ewe mwanadamu simama imara.
Amina. Ukiongozwa na Roho, wewe utasema maneno munyu.